Cha usiku sijui hata nikusimuliaje. Tena ngoja nipunguze uzito. We, yaani huko kumechimbika handaki. Watu wapo chini ya ardhi sasa hivi wanatafutana. Yaani kwamba sio Kigoma, sio shughuli. Yaani huko nakwambia kumewaka moto. Hivi unakumbuka yule msichana tulipishana naye siku ile ya kwanza?
Ndio.
Wakati tunatoka sokoni. Yule nikakwambia atumia mkorogo, mchawi yule, anabeba wanaume za watu yule. Unamkumbuka?
Ndio namkumbuka.
Hey, leo kumekucha, nakwambia kumekucha, leo kaashiwa moto. Unajua kuashiwa moto? Janet kaja na marafiki zake. Upo? Kaja na Kigoma, kakata kijola, huko ana kazi ya kumchamba. Katembea na mume wa mtu. Katembea na bwana wa mtu, nakwambia akamchukua bwana wa mtu, wamechafuka. Wamekuja watu kama kibao, wanakwambia watu kama wote wanamchamba. Lakini unajua mimi hizo bahati wasizipati hizo. Yaani unapata watu waliopoa poa, watu waliochukua mume, watu waliopoa poa. Angeingia kwenye 18 nakwambia ya pili ndio angejua. Mimi si chambi. Nichambe na kuogopa. Mimi naua.
Ndo unaandaa vitafunio?
Ndio mume wangu.
Na sawa, mimi natoka.
Hausubiri hata tena.
Ah, sio. Tanywea huko huko mbele.
Sawa, kazi njema.
Haya, sawa.
Pasco. Nitatoka. Wenyewe. Nitakuwa sina neno. Kwa kukazia tu. Kwa ni dada. Pasco. Usafi. Hapa nyumbani ni mazingira. Kuwe kusafi. Yaani kama unavyopaona. Hilo la kwanza. La pili, kugombana, matusi, kutukanana kwangu mimi ni yaani sitopenda. Nitakachopenda mimi muishi kwa amani na upendo. Itakuwa nzuri zaidi. Cha tatu, kodi. Kodi yangu jamani. Yaani mimi unavyoniona hapa, nyumba yangu hii ndio kila kitu. Kusomesha, kula, kuishi mji huu. Basi mimi ni ndio naitegemea. Hivyo mtu kama atachelewesha kodi yangu kuniletea mapema, na kama hauna njoo kabla ya siku mbili mbele, unitaarifu kabisa kwamba bwana mimi nitakuwa sina, lakini sio imefika leo unaniletea nyonzo kala nyonzo, sitotaka. Unaiona hii njia hii, mlikotokea, mlikoingilia, na mlango huo ndo mtakaopitia. Mimi hela hela. Nadhani basi kweli mwenyeji unanielewa. Sisi tunaelewana hapo jamani? Baba umenielewa? Babangu.
Ah, bahati nzuri si wote watu wazima.
Basi kwako niseme nashukuru. Na yeye ni mtu mzima anaelewa na mimi. Hivyo kwa vile wewe ni mwenyeji, naona utaendesha vizuri.
Sawa.
Nimtake radhi na samahani kwa usumbufu. Mimi naomba baba, si ulikuwa unatoka? Muongozani babangu.
Haya.
Haya, kwa heri.
Mambo Pili.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Umependeza.
Nimependeza mie?
Wewe umependeza, unang'aa sana.
We.
Asante. Uko na mgeni? Mbona unataka kunitambulisha Pili kama uko na mgeni? Kaa.
Sasa mpaka nikutambulishe kwani hapa ukweni?
Jamani, sio hivyo. Si unaniambia tu kama kuna mgeni wewe kaja. Dada mambo.
Poa, mambo.
Poa mzima?
Mzima.
Karibu. Asante. Hivi kwanza unaelekea wapi? Hapa kile. Hebu fanya kama unaenda. Nenda. Kwani lazima nenda. Dada bye. Hivi vitu vingine kama visuka vile.
Yaani unajua kuna vitu vya ajabu eh? Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu shoga yangu.
Kwanza umeona yule msichana? Tena muone vipi? Yaani yule ni zaidi wa Miss Bunja yule.
Yule akikuta sijui kigodoro, sijui kigoma cha kupikia chini, sijui mtoto anatolewa ngoma, sijui na nini. Yaani yule vile vile unavyomuona, kapewa mwili miguu kama fito kwa ajili ya kucheza vigoma. Yote 9 10 shoga yangu. Mtoto mdogo mshirikina. Mshirikina yule usimuone. Yeah! Unafikiri uongo? Yule ni mshirikina nakwambia kila siku kwa waganga, yani yule. Ali yule kwanza nimemtabiria. Akizeeka lazima awe mchawi. Mshirikina na yote na yote. Yule ukimtambulisha mmeo anabeba. Umemtambulisha asubuhi, jioni yupo naye. Anabeba anaumiza watu yule. Yaani yule hapa kote tunamjua. Yaani sio tunamjua, kila sehemu wanamjua. Anabeba anaumiza watu, mshirikina, mpenda vigoma. Yule unavyomuona. Ndio maana hapa anasalimia kinafiki, sijui mgeni na nini. Kwani wewe ukweni hapa hadi nikutambulishe? Wewe ti shoga yangu. Nipo sawa eh? Sasa kwa yote na yote shoga yangu, ukiwa na shida niambie. Wamama hapa usiwasikilize. Wamama hapa kuna mama achawi, kuna vibibi vichawi, hata kuwasalimia usiwasalimie. Sawa?
Sawa.
Usiwasalimie shoga yangu, ukitaka kitu niambie. Sokoni nitakupeleka, kuchota maji nitakupeleka. Upo?
Haya, sawa.
Tuondoke kwanza maana kantibua.
Haya, sawa.
Tuondoke shoga. Cha usiku, cha usiku. Usikii kitu?
Hapana, sijasikia.
Sikia hiyo. Hey, kumewaka. Kumewaka cha usiku. Ngoja. Mimi nakuletea habari zote, nakuja sasa hivi.
Haya, poa.
Sasa nakuja.
Haya. Vipi tena?
Hey. Nakwambia ni ngoja kwanza niende. Yaani cha usiku sijui hata nikusimuliaje. Tena ngoja nipunguze uzito. Yaani huko kumechimbika handaki. Watu wapo chini ya ardhi sasa hivi wanatafutana. Yaani kwamba sio Kigoma, sio shughuli. Yaani huko nakwambia kumewaka moto. Hivi unakumbuka yule msichana tulipishana naye siku ile ya kwanza?
Ndio.
Wakati tunatoka sokoni. Yule nikakwambia atumia mkorogo, mchawi yule, anabeba wanaume za watu yule. Unamkumbuka?
Ndio, nakumbuka.
Hey, leo kumekucha, nakwambia kumekucha leo kaashiwa moto. Unajua kaashiwa moto? Janet kaja na marafiki zake. Upo? Kaja na Kigoma, kakata kijola, huko ana kazi ya kumchamba. Katembea na mume wa mtu. Katembea na bwana wa mtu, nakwambia akamchukua bwana wa mtu, wamechafuka. Wamekuja watu kama kibao, wanakwambia watu kama wote wanamchamba.
Lakini unajua mimi hizo bahati wasizipati hizo. Yaani unapata watu waliopoa poa, watu waliochukua mume, watu waliopoa poa.
Angeingia kwenye 18 nakwambia ya pili ndio angejua. Mimi si chambi, ni chambi la kuogopa. Mimi naua. Mimi nikishaua mwenyewe najiua. Kwa sababu kesi ya mahakamani sitaki. Segerea sipataki.
Yaani mimi ninakuua vizuri.
Tena mtu akija kutembea na mume wangu ajiandae. Si chambi na Kigoma la tarumbeta. Mimi naua. Ndio naongea kabisa.
Shoga yangu uongo. Mume anaumwa. Sema cha usiku mimi ngoja nikapumzike. Maana hapa nimechoka ubuyu wa mzito mzito nimekuja kumwagia shoga yangu. Baadaye ngoja kwanza nipumzike.